Na mtazamaji, Rais William Ruto sasa yuko huru kubuni kamati ya wanachama saba ili kuanza mchakato wa kuteua wanachama sita wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kufuatia kustaafu kwa mwenyekiti Wafula Chebukati na makamishna Boya Molu na Abdi Guliye Januari 17 mwaka huu. Makamishna Juliana Cherera ambaye amekuwa naibu mwenyekiti, Justus Nyang'aya na Francis Wanderi aidha walijiuzulu kufuatia kuhusishwa na madai ya kuhujumu uwazi wa matokeo ya urais mwaka jana. Irene Masit akisalia kupigania nafasi yake mbele ya kamati maalum iliyobuniwa kumchunguza yeye pamoja na watatu hao. Rais Ruto yuko huru kuteua kamati ya watu saba ili kuwasaka makamishna wapya wa IEBC baada ya kutia saini hii leo mswada wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ya mwaka 2022 ili kuwa sheria. Mswada huo, mtazamaji, ambao ulipitishwa na maseneta juma lililopita, unalenga kubadilisha muundo wa jopo la IEBC la uteuzi wa makamishna wapya wa IEBC katika tume hiyo. Mswada huo unapendekeza pia Tume ya Huduma za Bunge PSC na Baraza la Dini nchini ziwe na nafasi mbili za uwakilishi katika kamati ya uteuzi wa makamishna wa IEBC, Tume ya Utumishi wa Umma, Kamati ya Uhusiano ya Vyama vya Kisiasa na Jumuiya ya Wanasheria nchini LSK vikipata nafasi ya kuwa na mwakilishi mmoja mtawalia.
So I think now we have the framework to appoint the next selection panel so that we can have another commission to preside over the things that are related with matters, boundaries review.